Baba Mungu muumba mbingu na ardhi,
Mungu tunakuomba sana
kwa kweli tunakushukuru, maana mwaka 2024 kwa kweli ulikuwa ni mgumu.
Sana, jua na mvua viliambatana.
Yaani mwaka 2024 Baba, kwa kweli tumeumwa sana UTI
na tulikuwa weusi sana
kabisa. Kwa mfano kama mimi nilipoteza nuru lakini mwaka 2025 kwa kweli tunakuja kuonekana tena.
kabisa, embe Eti jamani,
Maombi mafupi sana, tuseme amen.
Alafu Mungu jamani, tuepushe choroko.
Tuseme amen. Maombi mafupi sana.
Embe.
Jamani, kwanza kabisa mkoa wa Arusha yalifanyika maombi ya kukomboa
na maombi yalihakikisha anakomboa kila familia Embe.
kabisa. Na haya maombi yalitusaidia sana sisi wanaume.
Tulikuwa tunateseka sana sana,
kipindi cha nyuma, tumeteseka jamani tumeumwa ngiri hapa za pana pale,
yaani tulipigwa na ngiri kiasi kwamba wengu liliama location.
Yes.
Embe.
Na hii inatokana na nini?
Embe.
Kwenye ndoa ndio kulikuwa kuna shida.
Yaani unakuta mke wako anafanya kazi sokoni analala na apron.
Haiwezekani
jamani.
Mkuu wa mkoa akafikiria swala akasema hapana, lazima Arusha ikombolewe kwa maombi.
Sure.
Ikapigwa maombi moja hapa.
Haraka.
Ilifikia hatua ndani ya ndoa sasa.
Embe.
Ndani ya ndoa mama alikuwa akipika chakula apiki kwa ushirikiano.
Yaani mama baadaye anaimba hata taarabu, anapika chakula kwa anaimba nyimbo ngumu.
Sana.
Anasonga kwa nasikia tu humu
humu tu. Humu tu. Humu tu.
Alafu Anamwacha mtoto wake mwisho anatika kuba babake.
Kuba babake. Haiwezekani.
Eh.
Halafu ilifikia hatua sisi wanaume.
Eti jamani.
Mama akileta ugali mezani.
Embe.
Lazima utafute tindo na nyuro maana ni mgumu sana.
Yaani utafikiria ni unga kilo 2 kwenye maji robo.
Tumeteseka sana wanaume.
Sana.
Lakini pia kwa upande wa mama wa sokoni.
Embe. Embe.
Yaani wa mama sokoni jamani ndo tulikuwa wanaume hatulambi kabisa.
Yaani ukipeleka mkono unakula kisigino cha mbavu na kisigino kipana sana kama tikiti.
Yaani ilifikia mama analala, ana aproni, ana jinsi, amefunga kilemba.
Embe. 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 Anavaa na koti.
Na wakati huo kumbuka umemlipia mahari.
Mbaya kabisa, tulitoa mahari na wazee watatu wa Kisambaa walipeleka barua.
Kabisa.
Eh.
Aliongozana mzee Ngoboza pamoja na Yes, na Wasambaa wanajua kupiga sound sana, mahari kidogo inapungua.
Mshuza. Walifika pale vizuri tu.
Yes.
Wakamwambia bwana, samahani kijana wetu yuko single mwaka wa 9 huu.
Lazima bwana hajipatie mwenzake.
Hajawahi kulamba sukari hata kama alitumika mara tatu tu kichakani.
Tena halitumika kwa emergency do.
Ni kwa emergency bwana, lakini hapa kwako timeona jiko basi tipatie na timu hoke.
Lakini niwaambie ukweli.
Imbe.
Baada ya yale maombi kufanyika hapa, na alianzia hapa Mnara Saa.
Hakika.
Baada ya yale maombi kufanyika, kwa kweli mambo sasa hivi ni mazuri.
Embe.
Sasa hivi tunapewa bila kipimo.
Alafu tunanawia wewe, you can you imagine sasa hivi baada ya maombi.
Ehe.
Mama anakuna nazi akimaliza na kamua tu unapoka na uye uso.
Kana uye uso. Yaani kifupi mambo ni mazuri.
Kabisa.
Na wakipika chakula sasa hivi wanatuimbia nyimbo. Mama anapika chakula huko unasikia njiwa peleka salamu.
Au saa ingine anabalishaji huko juu anakuambia
mkunaji muona raha ni nani?
Ladies and gentlemen, Muda wetu umeisha, muda ni mchache sana, burudani ni mingi.
Wo, wo, wo.
Lakini yote kwa yote tunamshukuru mkuu wetu wa mkoa, tunampenda sana. We love you so much more.
Yeah.